We are Buxton right now. We are at Buxton, Jama. Yeah, this is the Buxton point. You can see. So right now we are at Buxton. Kijana, ajituma kweli.
Haifai kuishia hapa bwana. Sikia Ibra kwa Mombasa.
Na jamii wasanii nitawake.
Kwa nini?
Hawana mpango. Nina pesa. Wasanii hawana mpango bana. Sababu niingie kwa nitoke kwa wasanii at least channel niko sawa. Ah, nitoke kwa wasanii. YouTube tunataka pesa kijana. Unajua hapo nyuma nyuma tulikuwa tunafuata wao wasanii nini nini nini.
Hawasaidii.
Hawana mpango.
Kwanza wana maringo.
Hawana maringo na hata hawana views. Wana nini huyu?
Nikuulize, mbona ni kuna wengine naona ni kama ikawa waandamanaji, mbona naona kuna wengine wanaingia?
Wametoka huko, unajua ni kuna mambo kutoka huko mambo. Can you say something? Eh? You're live on Van TV. Say something about what is happening here.
Kwa microphone.
Say something. Why are you here?
Okay, we're here because we need justice. For real, we need justice. Watu wanakuwa abducted, watu wanauliwa for no reason. We are so innocent. Hatujabeba na like hatujabeba hata kisu, hata rungu. So we are so innocent. Just we want kwamba Lagat aresign na wengine wote ambao wako in charge ya murder of Alfred Ojwang. Yeah, lazima washuke chini. Wa resign too so that we get great leaders ambao wataendelea hii nchi with good purpose, peacefully. Lakini siku zote one term.
What about the security right now during your protest for today?
Security right now, as you can see, it's very peaceful.
Yes.
Wanatufuata na sisi like, but they are ready, like wako na marungu, wako na mabunduki. We are just peaceful. Na protesters hatutaki ile mtu atukane polisi ama afanye anything mbaya. Yeah.
How can you rate police right today?
Wanajifanya. Wanajifanya maybe, lakini at the end of the day they are also human beings, they have to protect themselves. Lakini ile tu tunawaomba kwamba wasipitishe nguvu kushinda kiasi. Vile tumeanza na wao, tuendelee na wao.
Okay.
But right now I can give them a 5.
5.
Kasongo ni underwear.
Okay. Thank you.
Sawa.
Okay. What about you? Right. Those are some of the Gen Zs who are protesting right now in Mombasa, and they have given out their opinions according to security, according on what.